فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nimesoma na sasa nataka kuendelea na kiwango cha masomo cha degree, lakini nyumbani sina uwezo, hatuna uwezo, nikaamua kuchukua mkopo katika taasisi ambazo nakopesha kwa ajili ya masomo ya juu, lakini najua wazi kwamba nitakaporudisha mkopo ule nitarudisha kulipa na riba ikiwemo. Je, inafaa kuchukua mkopo huo kwa lengo hilo? Aljawab, inna Allah subhanahu wa ta'ala qad harrama ar-riba bikulli ashkalihi wa anwa'ihi. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha riba kwa aina zake zote na namna zake zote. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Amesema Allah mtukufu ya kwamba amehalalisha Allah biashara na ameharamisha riba. Kwa hivyo kila riba ni haram, ikiwa ni chache au ikiwa ni kubwa, yote ni riba. Hakuna riba iliyoruhusika. Wakadhalik talabu al-ilm ibadatun muqaddasa wala yanbaghi an tukhalatu hadhihi al-ibada biqardhin min haramin kawasilatin liiktisabi ma huwa halalun. Kutafuta elimu ni ibada, tena ibada tukufu sana. Ibada kutafuta ilmu ni ibada, ni jihadun fi sabilillah. Kwa hivyo haifai kuchanganya ibada iliyokuwa ni ya khairi, ibada safi, pamoja na chumo la haramu au kiwasilishio cha kufikia kutafuta hiyo ilmu kiwe ni cha haramu. Hiyo haifai. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tutumie katika vya halali, min tayyibati ma kasabtum. Na siku ya Kiyama wataulizwa waja kila mmoja kwa nafsi yake kuhusu mali yake, alichuma vipi na alitumia vipi. Na vile vile kanuni ni kwamba lengo halihalalishi njia. Lengo halihalalishi njia. Alghayatu la tubarriru alwasila. Kwamba ikiwa lengo jema basi atumie njia yoyote mtu, mradi kwamba lengo lake, nia yake, anachokifata kina maslahi mazuri, atafanikiwa vizuri, atatubu baadaye na kadhaa, hilo halifai. Kufanya hivyo haifai. Lengo lolote jema, nia, dhamira njema ni lazima ipite katika njia njema, na mkopo wa riba si katika wema, bali huo ni uasi, ni dhambi kubwa. Na vile vile ndani ya Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti kwamba ikiwa mtu ni muumini wa kweli basi aache mambo ya riba. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini mcheni Allah na acheni kilichobakia katika riba ikiwa nyinyi ni waumini. Wa illam tafa'alu, na ikiwa hamkufanya hivyo, fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, basi tangazeni vita kutokana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in tubtum, na ikiwa mtatubu na kurudi, falakum ruusu amwalikum, basi chukueni tu ile rasilimali yenu, msichukue na ziada. Ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun, hamtodhulumu wala hamtodhulumiwa, msidhulumu msidhulumiwe. Hayo ndiyo maelekezo ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ikiwa hakuna njia kupata masomo au fadhili wa masomo kwa njia ya halali, imeshindikana kwa njia zote, basi Allah mtukufu hailazimishi nafsi jambo ambalo liko nje ya uwezo. Haifai kutumia haramu kwa lengo la kupata ilmu, bali ikishindikana hivyo atafute ilmu kwa njia ambayo inawezekana, hata namna haikufikia elimu ya juu namna ile, lakini atafute ilmu kwa kadri ambavyo anaweza kutafuta ilmu hiyo, japo ndani ya nchi, japo katika kukaa na watu wenye ilmu zile, kwa elimu ambayo inapatikana kiurahisi bila kutafuta kicho kiko nje ya uwezo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hailazimishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Mithali uwezo haijawa nao nafsi hiyo, basi hakuna haja kutafuta uwezo kwa njia ya kichwa cha haramu.
Wallahu ta'ala a'lam.